Nimeanza kilima changu kwa kuuliza swali, ma hiya sifatul alimi almithali, ni sifa gani za mwanachuoni ambaye kwamba ni wa kiaina yake, sifa nzuri ambazo afaa awe nazo mtu anaitwa mwanachuoni. Awalan, nitazungumza sifa tatu peke yake kwa sababu kutoa nafasi tuweze kusikia mazuri na makubwa na bora zaidi kutoka kwa Alhabib Muhdhar. Awalan, alilmu walhikma, na hizi ninazozungumza nataka kuzifanya mukarana, nizitukue niziweke kwa Alhabib Ali. Sifa ya kwanza ni ilmu walhikma. Mwanachuoni anaitwa mwanachuoni ni lazima awe na ilmu, si mujarrad wa ilmu kama anavyohifadhi kasuku na kompyuta, la la la, lazima ilmu ile iwe itakuwa imetangamana na alhikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma ndio amepewa kheri nyingi sana. Wingi wanaojua sawa kwa kusoma kwenye vitabu au kusoma kwenye Google, lakini hikma ni shay'un tambutu natijatan lisabri walhimma wattaqwa. Hikma yatoka kutokamana na mtu ambaye kwamba atakuwa na muthabara katika kusoma kwake na katika ikhlasi yake, kisha mwisho itatoka ilmu ambayo kwamba ina hikma. Na hii sifa hii ndio sifa aliyokuwa nayo Alhabib Ali. Thaniyan, sifa ya pili ya mwanachuoni ambaye kwamba afaa aitwe ni mwanachuoni ni attaqwa, ucha Mungu. Katika hikma sote tulimuona au walomsikia Alhabib Ali alikuwa na hikma sana. Hakuwahi kugombana na mtu, wala hakuwahi kutukanana na mtu, wala hakuwahi kusukumana na mtu, kwa ile hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompa na maarifa. Na pahali popote anapoona kuna shida na matatizo, basi yeye hujiweka kando ili kusudi aweze kupata salama kwa Mwenyezi Mungu. Si salama duniani, nataka salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alidhahi bikulli shay bihikmatihi, aliwata kila kitu kwa sababu ile hikma Mwenyezi Mungu alompatia, ndio akapata jina hili ambalo wamemkubali walokuwa wake wa karibu, wamemkubali hata wale walikuwa wakikhtalifiana katika fikra na mawazo. Sifa ya pili ni attaqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni wale ulama. Mwenyezi Mungu hakuileta kusema tu ulama kwa nakira, bali asema alulama, wale miji wasomi ambao kwamba walosoma kisawasawa kama Alhabib Ali. Nimepokea riwaya za uchamungu wa huyu bwana alivyokuwa mchamungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sirri wal alan, dhahir na kwa siri. Takwa yake ilikuwa ni dhahiran shahiran, kila mtu alikuwa akiona vipi Alhabib Ali alikuwa ni mcha Mungu. Ameondoka hakuwata chochote ambacho kwamba cha kutaja kuwa aliwata kitu fulani. Yote ni kuwa hakuwa na haja ya dunia. Ucha Mungu aliweka mbele kuliko kitu chengine chochote. Sifa ya mwisho ambayo kwamba ndiyo nafunga mazungumzo yangu ni al-amana, uaminifu. Mwanachuoni akiwa na sifa ya kwanza nimetaja kueleza ilmu wal hikma, ya pili akawa na taqwa, ya mwisho akawa na amana, fahuwa al-alimu al-mithali, huyo ndio mwenye kupigiwa mfano kwa ilmu yake. Na hizo ndio sifa pekee ambazo kwamba zinazoweza kutofautisha baina mwanachuoni feki na mwanachuoni wa kikweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kisha katika hadithi nyingine Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi asema innama unzilatul amana fi judhuri al-ulama au fi judhuri qulubi rijal, amana imeteremshwa katika vifua vya wanaume ambavyo kupitia uaminifu, kisha pale ndipo wanapoijua Qur'ani kupitia uaminifu, kisha ndipo wanapozijua sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi.